Ukweli Kioma, umenikera sana na nilitaka nikufanyie kitu kibaya sana, lakini shukuru aliyekuleta kwangu ni rafiki yangu na ninaheshimiana naye sana, la sivyo hata kazi ningekufukuza leo leo. Nampenda sana binti yangu, nampenda kuliko kitu chochote kile. Mfano leo hii ikashuka message kutoka kwa Mungu hapa, ikihitajika nani afe kati ya mimi na mwanangu, nipo tayari kufa mimi badala ya mwanangu. Sihitaji apoteze chochote, bora nife mimi.
Bosi, naomba unisamehe sana. Labda nimekukosea sana, naomba unisamehe. Ila nimejifunza kitu kutoka kwako. Upendo wa baba kwa mtoto. Ili upendo uzidi wa baba kwa mtoto wake, ni wajibu wa baba kulinda hisia na kuzipigania hisia za mtoto.
Soka la uswahilini limetukuza, tumekuwa tukakesha uwanjani, ndoto zetu kutimia. Toka natoka nyumbani mpaka dimbani kuingia, tumechangisha bagala baka buza kujifidia. Tarumbeta Kigoma ngoma nikicheza mimi.
Ah, ashukuriwe aliye juu. Unajua Waswahili mara nyingi wana maneno yao, wanasema kwamba mkono wa Mungu unaaminika lakini unachelewa. Hakika leo maombi yangu yamejibiwa. Mke wangu, yale yote ambayo mimi nilikuelekeza sasa yamekukaa akilini, umeona kwamba kweli ngoja leo nifanye surprise kwa mume wangu, na umerudi nyumbani. Haya, mabegi yako wapi? Mbona haupo?
Kamugisha, hapa nina mambo haya mawili, talaka yangu na kuhusu hiyo mikopo yako uliyokopa. Talaka. Kamugisha, nimekuja kupata talaka yangu. Nimechoka mimi Kamugisha, nafatwa mimi nyumbani, nadhalilika njiani kwa ajili yako wewe. Pesa umeenda kuikopa wewe kwa ajili ya kombe la mbuzi. Aya, ilo kombe lenyewe lilikuwa zaidi tu kumtafutisha boyzio matatizo.
Subiri. Ina maana wanataka kuniambia kwamba Mboga na Bikawe amekupata wewe nyumbani, sio? Hawa mimi mbona nishazungumza nao mke wangu? Hayo masuala ya madeni niliwaambia kwamba mimi nitamaliza mwenyewe. Wenyewe hata walinifuata pia nikawaelewesha, jamani, swala la deni msimfuate mtu yeyote kama sio mimi. Sasa leo hii kwamba inafikia toka kama nakufuata inakuweje hiyo mke wangu?
Mimi hayo hayanihusu. Naomba uwapigie simu uambie wasije kunikomboa mimi, waje kupata hela zao kwako. Sitaki usumbufu.
Sawa mke wangu, mimi naona swala la kuwapigia wao simu hilo halina maana yoyote. Zaidi zaidi nawafuata mguu moja mguu mosi, naenda kuambia hili swala kwamba wasikusumbue.
Kamugisha, uko hapa.
Nini tena mke wangu?
Ingia ndani uniandikie talaka yangu niondoke. Hayo mambo utamalizana yeye mwenyewe, utajuana nao mwenyewe. Mimi hayanihusu kwa sasa. Nilichofuata talaka yangu. Ingia.
Hivi mke wangu kuna lingine au ni hili?
Nimesema hivi leo muweke na makopo yenu ya mikojo humo ndani. Hakuna mtu kutoka nje leo. Yaani nyinyi watoto mtakuja mtaniua jamani.
Ah. Atakuua, si ndio? Nimesikia kila kitu kuhusu wewe na kina wawili. Kitu gani ambacho kinachoendelea hapa?
Mzee. Kwa hiyo unachotaka kujua wewe kati yangu mimi na kina Wawili kuna kitu gani? Ni nini? Au kitakusaidia nini kwenye pombe zako?
Ina maana mimi sipaswi kujua kitu ambacho kinachowasumbua watoto zangu?
Hata ukijua kitakusaidia nini kwenye pombe zako?
Mama wawili, una matatizo gani? Au mimi ni watoto zangu? Lazima nijue kitu ambacho kinachowakuta.
Ungetaka kujua mambo ya watoto humu ndani, ungekuwa ni baba bora unayeheshimu na kulea watoto wako vizuri wakaenda shule kwa ufasaha. Au unadhani mimi nafurahi sana unapokaa na kunipiga, kunisema vibaya, unapokunywa pombe mimi nafurahi?
Yaani wewe mwanamke, yaani wewe mwanamke si kitu gani ambacho kinakusumbua katika maisha yako? Yaani si kitu gani ambacho kilipokuwepo katika moyo wako? Una nini kwani wewe mwanamke?
Sina chochote baba wawili. Sikiliza nikwambie. Mimi usifikiri naona raha sana unaponichafua chafua kwa watu kwa barabarani, mitaani nikipita mimi mchafu mbaya. Nanuka mavi mimi kila kona. Mama wawili kamuua wifi yake, mama wawili kamuua wifi yake. Nafurahi mimi.
Sasa uongo.
Uongo? Wewe hujamuua dadangu. Wewe sio sababu ya kufa cha kifo cha dadangu. Wewe si ndio umemchukua kupeleka katika mikopo yenu hiyo. Mpaka anakudhamini, mpaka anakutwa na mauti. Ndio maana wewe Israeli binadamu. Inasema ujijue wewe ni Israeli binadamu mama wawili.
Dada yako ni kiherehere chake mwenyewe kilichomfanya kutoa ngwara zake kwenda mwenyewe kutaka kule kunipeleka kwenye mikopo. Kwa hiyo wewe baba samani. Yeye hakushindwa kufa siku nyingine. Kwa nini afe siku yangu ya shughuli ya kuzaliwa?
Wewe mwanamke una nini? Una nini wewe? Hivi una nini? Yaani dadangu mimi ana kelele. Kukusaidia wewe matatizo yako dadangu ana kelele.
Ili baba wawili na kuomba. Sitaki kuzungumza na wewe. Yaani sitaki kuongea na wewe chochote. Usije ukanifanya nikapandisha hasira zangu nikafanya mambo mengine ya ajabu sasa hivi. Unaniona mjinga sasa unavyonikokota kokota, unavyonitesa, unavyonipiga ukafikiria na kuogopa. Na ila nikakurudishia moja tu afu moja ukafariki kule mlevi tu bwana. Sina kuogopa. Ni ngumi kitambo tu, long time ago.
Kwa wataka tupigane, si ndio? Wataka tupigane?
Ndio nataka tupigane kwa wasemaje? Uko kusemaje? Boya ni bahati yako leo mimi.
Yaani wewe endelea kuniona mimi boya. Endelea kuniona mimi mjinga. Sasa siku maji yakikufika shingoni utajua umuhimu wa boya.
Wewe nimechoka kuongea na mashairi yako mimi, nishazoea haya.
Sawa. Si umeyazoea? Utaona umuhimu wangu tu. Yaani umuhimu wa boya utaujua wewe. Lazima ujue.
Ni kosa gani ambalo mimi nimelifanya mpaka udai talaka mke wangu? Wewe unajua ni kwa jinsi gani naumiza kichwa kwa sababu yako? Wewe unajua ni kwa jinsi gani mimi mpaka natoa hapa mguu wangu na kufuata kwako kwa sababu mimi nakupenda. Hivi unajua ndoto ambayo unapambania hapa ni ya nini wewe? Mimi mke wangu napambana kwa ajili yako mke wangu. Napambana maisha ya kesho ili yaweze kuwa mazuri. Lakini ukweli wangu unaniponza au kupambania kile kitu ambacho mimi nakiamini ndio kinachoniponza. Ndio unakuta kudai talaka. Ni mshauri gani mwenye upumbavu ambaye ana akili anakushauri kwamba uje hapo udai talaka? Mimi maneno unayozungumza unaelewa kweli? Unajua uzito wa talaka wewe? Mke wangu, kuna muda hebu tulia, kaa chini, jiulize mimi ni mwanaume wa aina gani? Mimi ni mwanaume wa aina gani ambaye nashindwa kubeba wanawake wengine kuwaleta hapa, bado nakufuata wewe hapa. Unajua nadhalilika vipi kwa ajili yako wewe? Afu leo unakuja kile rahisi unaomba talaka. Wewe ukoje wewe? Au unataka nizungumze vipi wewe mwanamke? Wewe ni kitu gani ambacho nataka nifanye uone kwamba nakupenda wewe mwanamke? Ni kitu gani ambacho nataka nifanye au nitembee uchi au nibebe mabango nijitangaze kote huko kwamba napambana kwa ajili yako? Wewe ukoje wewe? Mke wangu, mimi kujishusha kwangu kwako usionekane tena thamani kwako. Usionekane mwanaume dhaifu kwa sababu najishusha kwako, najiliza kwako, nafanya kila kitu kwa ajili yako. Napambania ndoto yetu mke wangu. Au uone wanaume wangapi ambao wanaharibiwa huko kwa sababu ya kupambania ndoto zao. Wewe unataka niwe mwanaume wa hivyo? Lakini napambana kwa kuamini kwamba nina mwanamke ambaye yuko nyuma yangu na anapenda kile ambacho mimi nakifanya. Kwa unapenda kutumia madhaifu yangu wewe. Kukupenda mimi, kukupenda kwangu imekuwa kosa mama. Mke wangu, moja ya vitu ambavyo sitaki kuvisikia kwenye masikio yangu. Nikurudie tena kuja hapa kwamba unaniambia unataka talaka. Tulia mama yangu. Hakuna kitu ambacho hakipambaniwi. Mimi sio kana kwamba napenda haya maisha ambayo tunaishi kila siku. Nafanya hivi kwa sababu najua kwamba natengeneza kitu cha kesho na kesho kutwa. Wewe ukoje wewe? Nakupenda mke wangu. Lakini sikia. Amini usiamini. Ipo siku mke wangu mimi nitakuja kuwa kocha mkubwa sana hapa duniani. Kwa nini hutaki kuamini?
Neno langu ni hili.
Kan auji kalma bano. Idan santa.
Hivi baba, unaelewa kwa nini vitabu vya dini vimeandika mshahara wa dhambi ni mauti?
Unataka kusema nini?
Yaani siamini baba yangu, unaweza ukahukumu watu wengine kwa makosa ya mtoto wako. Haya maisha mpaka lini? Utakuwa hivyo babangu mpaka siku gani?
Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini zaidi ya kuchanganyikiwa? Na unajua kabisa mwanangu ndio siji sitapokupenda.
Baba, tafuta namna ya kusafisha dhambi zako na sio staili tunaenda nayo. Inaniumiza sana babangu. Unanikosea sana. Mi mtoto wako, unanifanyia vitu kama sio mtoto wako. Naumia, inaniumiza.
Ina maana unataka nimtafute yule kijana ili nimwombe msamaha.
Na hiyo ndo itakuwa njia nzuri ya wewe kuwa baba bora kwangu.
Baba,
Hivyo najua familia yetu imekuwa kama chaneli ya vichekesho kwa hapa mtaani kutokana na matendo na mambo yanayoendelea ndani ya familia yetu. Tunatakiwa tubadilike sana, na hakuna mwingine wa kuibadilisha hii familia zaidi yako wewe na mimi kama wanaume wa ndani ya hii familia. Baba,
Chandimu mwanangu, haya yote anayotaka ni mama yako. Laiti mama yako angewapa malezi yalikuwa mazuri watoto zake wa kike, haya yote asingetokea. Ila angalia maisha ambayo anaishi na watoto zake, malezi ambayo anawalea watoto, na ndio maana aibu kama hizi zinatukuta mwanangu.
Ni kweli baba, mama anaweza akawa na makosa kwa upande wake, na wala sio muda sahihi sana wa kutupiana mipira, lakini tunatakiwa tuelewe kitu kimoja tu, kwamba sisi wote ni wanafamilia na aibu utakayompata mmoja wetu basi itakuwa ni ya kwetu wote humu ndani. Lakini pia baba, unatakiwa usimame kama baba na kiongozi wa familia, kwa sababu sijawahi kuiona faida ya pombe ambazo unakunywa.
Chandimu, hata wewe ni kaka wa familia, unaweza kuisimamia familia na kuipigania, sio kwa hichi ambacho unachokifanya. Angalia majukumu ambayo uliyofanya sasa, angalia kitu ambacho kilichokukuta. Unaendekeza masuala ya mpira. Mpira utakusaidia nini wewe? Hebu simama, pambana, simamia familia yako.
Baba, unaweza sawa ukawa uamini chochote juu ya mpira, unaweza ukawa uamini chochote juu ya ndoto zangu. Unataka uniambie nikiacha kucheza mpira na nikafanya kazi nyingine yoyote ile inaweza kubadilisha kitu katika familia yetu?
Ndio.
Kama sisi tusipobadilika, dada zangu, mama ama nyinyi wazazi wangu, basi hakuna mtu yoyote yule wa kuweza kuibadilisha familia yetu zaidi ya sisi wenyewe. Tena ukiongozwa na wewe baba yangu, tunatakiwa tubadilike.
Unabuku hapo.
Sina pesa kukununulia wewe pombe baba, utanisamee kwa hilo.
Usifanye hivyo baba. Leo ujue sipo vizuri kabisa. Mama yako yani amechukua pochi yangu tokea asubuhi.
Mimi sina pesa kukununulia pombe baba, unaweza ukaenda.
Sawa, kama hutaki kunistiri mwanaume mwenzako.
Huu mzigo wako. Hii ni moja. Usije kaenda kwa watu dry ukatuletea zesheni. Na iko hivi, nina maelekezo kwa mama Kibonge. Hataki maelekezo yoyote katika hela yake. Anataka pesa yake kwa wakati. Tumeelewana sijui?
Tena mwambie kabisa mama Kibonge mimi aniache. Asiniletee mapicha picha yake. Hapa kwenye toka asubuhi nimeamka kichwa chote kinaniuma na mawazo yangu kibao. Na yeye anakuja kuniletea zesheni. Mimi ningekuwa sio mlipaji kazi angekuwa ananiletea kila siku. Mimi ningekuwa sio mlipaji ningekuwa na nani?
Chukua mzigo wako.
Angekuwa kila siku ananiletea kazi. Ningekuwa ananiletea kazi bwana. Mwambie asinivuruge mama Kibonge na hiyo.
Asha Mifegi.
Achana na mimi.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Wewe mwanamke uliokamilika unaniogopa mimi raia? Kwani usiogope askari unatembea na dumu la gongo? Eh? Alafu hivi wewe unajikuta nani wewe?
Asha Mifegi.
We koma wewe. Koma. Mwangalie ameshavuka ndugu zake. Mimi ninapoongea sitaki uongee domo lako. Shut up. Pumbavu nini wewe? Unajikuta wewe Jennifer eh? Jennifer Lopez. Unajikuta Nandy. Unajiona mzuri sana. Kwa hilo wigi kama mcheza wa ex wa Uturuki. Au hilo pini kasa ndeo. Nisikilize nikwambie, acha kujipendekeza wewe mbwa wewe. Unajipendekeza kwenye familia za kitajiri. Unaona watu wana hela zao. Shobo, eh? Unajipeleka peleka utakio hawakutaki. Kwanza huna swaga za kishua. Eh? We mama ubanda tu, una swaga kabisa yani. Yaani haufanani kabisa na wakishua. Yaani wewe unauchezea moyo wa mwanangu. Unauchezea moyo wa mwanangu. Mimi ni mzazi na uchungu naumia. Wewe unajua mapenzi yanavyouma wewe.
Eh? Yaani mtu anakupenda kwa moyo. Umtaki. Unatafuta wale ambao hawakupendi, unaenda kujipendekeza, si ndio? Nisikilize wewe ng'ombe. Nakupa onyo. Nitakuletea nyumbu kwenye kibanda chako pale nikuharibia maisha uende Segerea. Umenielewa? Wewe si umekosa kazi ya kufanya. Unataka kuharibia watu maisha yao, unawapoteza. Eh? Kwa sababu ya kuwauzia watu gongo, una biashara ya kufanya. Mpaka uuzia watu gongo, alafu unaniletea mimi nyodo. Unamsumbua mwanangu, mtoto wangu, kipenzi changu mimi. Unajifanya wewe unapenda sehemu usopendwa, unapenda ambapo upendwi, unajipendekeza, unajipendekeza. Mtazame kwanza misiso bunu konga gwe ng'obwe. Nyo kilomo kaa shorwe. Toka hapa nitakung'ata sikio mimbwa wewe.
Afu bi mkubwa unanichukulia poa sana. Umeona nimekunyamazia unaona unaniweza.
Eti eh?
Yaani hawa manyumbu wako wewe leta afu fresh. Mimi hao nyumbu mimi nakula nao, naishi nao, nalala nao.
Unasemaje?
Umenisikia?
We mbwa wewe. Mwangalie msichana muoga, unajua na muoga unauza gongo. Nyo, msichana mzuri umekuwa kama mchawi, msichana mzuri unauza gongo. Mimi ningekuona wa maana ungeuza hata kigrosari. Ndio nimekuona pambe, gongo, pombe chafu, unaunguza watu maini, unataka kuharibu watu mapafu. Nyoko refu.
Hey! Matetu mse Clofas chota chama kae kreme tim jide kae namasi atu chezi kae badi.
This is Chandimu has born the in eh?
Maboga. Swahili bagia. Swahili bagia kae joti.
Ah, kumbe Kiswahili.
Noko.
Anasema anaitwa Chandimu, anatokea Bangladesh.
Tumse kae joti kro nari badi ateba kae joti tumse kae bodi TNT kae small planet kae joti kae mama sei badi.
Anasema hivi, amegundua chimbo jipya la kompyuta. Hilo chimbo linaitwa Mcha Mungu Kompyuta. Linapatikana Kariakoo, mtaa wa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Hao ni wakombozi wa kila mtu. Watu wa malibrary wamepona, majumbani wamepona, kompyuta zipo, maofisini mikompyuta ipo kwa bei rahisi, porini mikompyuta ipo kwa, mtashangaa na nyani.
Ona jichetua polini. Unajua wewe nitakuwa sikulipi wewe. Muda wote nasubiri useme mcha Mungu kompyuta pale, kuna hard disk, kuna keyboard, kuna mouse, kuna vioo vya kompyuta vya aina mbalimbali. Una nini pili maboga nitakufukuza kazi.
Ah, kumbe Kiswahili unajua unanizevezaga hivyo, unanenaga mimi ndondocha. Muangalie pua kaa kapu. We vipi? Tuendelee na biashara hapa.
Pati ushuzi kae na mase kae badi.
Anasema anaitwa Chandimu, anatafuta bwana Tanzania. Nini? Nini?